Atabakia Mungu,
Utabakia Mungu, utabakia Mungu, utabakia Mungu wa milele.
Atabakia
Utabakia Mungu, utabakia Mungu, utabakia Mungu wa milele.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Waweza,
Hakuna mwingine Mwao? Wangapi Yesu anatawala maishani mwao?
Amen.
Wangapi Yesu anatawala maishani mwao?
Amen.
Ehe, sasa kaa tayari ili Bwana atawale maishani mwako. Let's go music, let's go. Aha. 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 Hey! Chi, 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 chi. Ai! Aha. Eh, Bwana Yesu we. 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 Hallelujah. Bwana Yesu we. Eh, Bwana Yesu we. Eh, Bwana Yesu we. Eh, Yesu wetu we. Yesu we.
Pigie Yesu makofi tena. Haleluya, haleluya. Endelea kumtukuza Yesu kwa makofi yako. Haleluya. Yes. Saa nyingine tena tunasogea mbele za Mungu kumwadhimisha peke yake anayestahili kuabudiwa. Yes. Tumeanza mwaka na Bwana. Tuombe uwepo wake Mungu utembee na sisi. Tumwambie Bwana atembee na sisi ndani ya siku 365 ambazo tunaziendea. Mungu akawe pamoja nasi kwenye biashara, kwenye afya, kwenye uchumi, kwenye masomo yetu. Peke yake Mungu akatangulie. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana
Mandara makuria mashanda ramasaka. Mandara masaka ramashaka ramakuria. Ramasaka ramakuria mashanda. Mandara makuria mashanda ramasaka. Mandara makuria mashanda. Indara makuria mashanda ramasaka. Mandara makuria mashanda ramakuria. Rabasaka ramakuria mashanda ramasaka. Mandara makuria mashanda ramasaka ramakuria. Mandara makuria mashanda ramakuria mashanda. Rabasaka ramakuria mashanda ramakuria. Mandara makuria mashanda rabasaka ramakuria. Ramashaka ramakuria mashanda. Shukuru Bwana kwa ajili ya siku ya leo, siku ya kwanza. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana asante, mwambie asante kwa ajili ya mwaka huu wa 2026. Shukuru Bwana kwa ajili ya siku hii ya kwanza ya siku zetu 21 za maombi. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya familia nzuri. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya huduma nzuri. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya muda ambao amekupa. Mwambie Mungu asante. Shukuru Bwana kwa dakika chache. Shukuru Bwana kwa dakika chache. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa sababu wewe ni Bwana. Hatuna Mungu mwingine isipokuwa ni wewe Bwana. Umetutunza, umetulinda mwaka wa 2025, umetuvusha salama mwaka huu wa 2026. Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya muda mzuri ambao umetupa leo tarehe hii 2 ya mwezi wa kwanza, e Bwana, kuja mbele zako kwa maombi, kuja mbele zako e Bwana, kujifunza na kujinyenyekeza roho zetu kwako. Tunakushukuru kwa ajili ya nafasi hii nzuri adhimu ambayo umetupa e Bwana. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Mungu, tunataka ujue ya kwamba hatuchukulii kawaida. Tunajua ni mapenzi yako na kusudi lako e Bwana ya kwamba tuweko hapa tujifunze, tuombe Bwana. Umetufanyia kibali nasi e Mungu tunakutukuza na kukuabudu. Pokea sifa e Bwana, pokea heshima e Bwana, pokea utukufu e Bwana. Tuko tayari kusikia kutoka kwako, Mfalme wa wafalme. Tumechagua kuanza na wewe mwaka huu e Bwana, nasi tunajua umechagua kuanza na sisi, na huu ndio ujasiri tulionao ya kwamba Mungu uko katikati yetu, ya kwamba Mungu unatusikia, ya kwamba Mungu uko tayari kutuhudumia e Bwana. Sante kwa ajili ya baraka yako hii kubwa na ya ajabu. Sante kwa ajili ya neema yako hii kubwa na ya ajabu. Mungu, kibali chako ambacho umekiachia kwetu e Bwana, tunataka kukutukuza kwa ajili ya fursa hii na nafasi hii. Pokea sifa e Bwana, pokea heshima e Mfalme, pokea utukufu e Bwana. Tunaweka wakfu siku hizi 21 Mungu kwa ajili ya kujifunza na kuja mbele zako kwa magoti na kunyenyekea. Neno lako linasema e Bwana ya kwamba kama ukituita kwako e Bwana, tunaweza kulitia jina lako ukasikia, na sisi tuko tayari e Bwana, tuvute e Bwana, utuhuishe nafsi zetu tupate kulitia jina lako Mungu. Tuko tayari kusikia toka kwako, tuko tayari kusikia toka kwako, tuko tayari kupokea toka kwako. Mioyo yetu e Bwana tunaiweka wakfu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ya kwamba isikie na kupokea toka kwako. Tufundishe kusikia sauti yako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tunanyamazisha kila nguvu za giza na sauti zisizo zako kwenye masikio yetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, tunaweka wakfu ardhi hii, tunaweka wakfu anga la eneo hii, tunaweka wakfu miili yetu e Bwana, utashi wetu e Mungu, katika jina na damu ya Yesu tunaweka wakfu kwako e Bwana. Tuko tayari kusikia unapowazuru wengine mwaka huu Mungu, na sisi usitupite. Zungumza nasi e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila anayetamani e Bwana kuja hapa kwa ajili ya kulilia siku hizi 21, Mungu tufanyie nafasi na umfanyie nafasi e Bwana, katika jina la Yesu. Kila ugumu na upinzani wa Ibilisi tunauondoa katika jina la Yesu. Kila utando ambao Ibilisi anaweka ili watu wasikuabudu na kukusifu na kuja mbele zako kunyenyekea, tunauondoa huo uzito katika jina la Yesu. Damu yako e Bwana tunainyunyiza kwetu, damu yako e Bwana tunainyunyiza kwenye mioyo yetu, iwe ni madhabahu iliyo hai takatifu e Bwana, katika jina la Yesu. Neno lako linasema e Bwana ya kwamba vitu vyote ni watumishi wako Mungu. Kwa siku hizi 21 miili yetu tunaitamka kuwa watumishi wako, nafsi zetu tunazitamka kuwa watumishi wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Akili zetu tunazitumika kuwa watumishi wako. Nyunyiza damu ya Yesu e Bwana kwenye kila viungo vya miili yetu, utashi wetu e Bwana na fikra zetu katika jina la Yesu.
Kila mmoja e Bwana anayetamani kibali cha kuja mbele zako kukuabudu, kukuomba e Bwana, mtengenezee nafasi katika jina la Yesu Kristo. Waombaji wote e Bwana tunautiisha kwako katika jina la Yesu Kristo. Sante kwa ajili ya lango la mwaka wa 2026, tunalinyunyizia damu yako tarehe hii ya pili na siku zote Mungu za mwezi huu kama lango tunazikomboa kwa damu yako na kuzinyunyizia damu yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, tuko tayari kusikia. Roho Mtakatifu, tufundishe uonavyo vema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana watu wa Praise. Naomba mchukue nafasi zenu. Kabla sijaleta neno la Mungu kwako na kuenda kwenye maombi, siku yetu ya kwanza kama tulivyotangaza ya mfungo wa siku 21, mfungo maarufu kwenye Biblia unaitwa wa Danieli, mfungo wa Danieli, siku 21. Na kama tulivyofanya kwenye zile siku 40 mwaka jana, tutakuwa hapa kila siku jioni. Mmoja ya jambo ambalo natamani tuwe nalo sana kwenye mfungo huu ni kuongeza muda wa kuomba. Kwa hiyo tajitahidi sana kuwahi ili tuwe na muda wa kuomba angalau lisali moja kila siku. Kwa hiyo hakikisha unapata muda wa kuomba. Mungu ametupa nafasi ya kuanza naye namna hii kwa mwaka, na ni jambo kubwa sana, tunamshukuru Mungu. Kabla sijaleta neno, naomba nitoe nafasi kwa baba mchungaji kiongozi Canon Loga aje atupe neno la ufunguzi, aseme jambo, atubariki kwa jinsi ambavyo tunaanza, alafu ndipo nitakuja kusema neno. Baba, karibu. Naomba mic.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza niwashukuru ninyi nyote kwa kuja katika kipindi hiki na kuanza pamoja katika mfungo huu. Tunapoanza mwaka huu, tuanze na Bwana Yesu mwenyewe atuongoze, atuwezeshe, atutie moyo, lakini tupate maneno ya shukurani kutoka kwake katika maisha haya ya kila siku ambayo ametupa siku kwa siku. Kama ambavyo tunapata maandiko mbalimbali na tunasoma maandiko mbalimbali, na ndio maana Yesu akasema katika ile sala ya Bwana, Injili ya ile ya Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 na kuendelea kule chini kwamba utupe leo riziki yetu. Kwa hiyo riziki tunapewa kila siku kwa siku kulingana na mahitaji ambayo Bwana ameweka kwa ajili yetu sote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo riziki ya kila siku kwa siku ipo kwa mahitaji ya siku husika na muda husika na mpango wa Mungu unaohusika na hiyo siku. Kwa hiyo mambo haya tunapoanza katika mwaka huu yatusaidie kujua kuwa tunayo mahitaji ya siku kwa siku, na Yesu hutuhudumia kila siku kwa siku husika, na hizo nyingine ya kesho ni siku nyingine ambayo iko mikononi mwake, kwa kuwa ina utawala wake mwenyewe, ina uongozi wake mwenyewe, inasimamiwa na mwenyewe, inatunzwa na mwenyewe, kwa sababu iko kwenye mamlaka yake mwenyewe, lakini iko kwenye heshima ya kwake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku ya leo ni siku aliyotupa, na atatupa riziki kulingana na siku ya leo tuliyonayo. Kwa hiyo kila siku katika siku 21 tutakuwa na riziki tofauti na siku iliyoanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mtu pamoja na mimi, sisi sote tuandae mioyo yetu kwa ajili ya kupokea riziki ya siku ambayo Mungu ametujalia kuwapo kwa hiyo siku. Lakini neema ya Mungu itufunike kwa kila siku na mahitaji ya siku zetu yaendelee kuonekana kutoka kwake, na yeye atuhudumie kulingana na mahitaji tuliyo nayo, kwa kuwa yeye anajua mwaka huu kila siku tutakayoishi iko mikononi mwake, na huduma ya kila siku atatupa kulingana na siku hiyo husika aliyoiandaa kwa ajili yetu. Kwa hiyo niwakaribishe wote kwa moyo wa upendo kabisa, kwa moyo wa furaha kabisa, kwa moyo wa ushujaa kabisa. Lakini njoo na Biblia yako, njoo na dayari yako, daftari lako na kalamu yako, uandike ili yatusaidie tunapoendelea kukua kiroho, na pia yatatusaidia sisi kuwatangazia na wengine. Na ndio maana tuna vigango vingi, tuna outstation nyingi, tuna rural areas nyingi ambako inatupaswa sisi kwenda kuwafundisha na wengine, sio kwa ajili yetu tu. Tukifundishwa sisi na sisi tukawafundishe wengine ili nao wakue kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi hawezi kwenda yeye mwenyewe peke yake kila mahali, na ndio maana Yesu ametuandaa kupokea chakula cha siku kwa ajili ya siku zetu wenyewe, lakini zitusaidie siku hizi kuwapa na wengine ili nao wakue kiroho. Mungu awabariki, Yesu awatunze sana kwa hizi siku ambazo tutakuwa nazo. Tuombeane, tutiane moyo, ombea wazee wa kanisa, ombea kanisa, ombea kazi za kanisa, ombea mahitaji ya kanisa pamoja na watu wake, ombea jumuiya pamoja na wazee wa kanisa na halmashauri zao, pamoja na sisi wachungaji wenu. Tunahitaji sana sala zenu na maombi yenu ili Mungu atuwezeshe kutenda yaliyo mapenzi yake. Mungu awabariki sana na watakia usikivu mwema, na neema ya Kristo yafunike na baraka za Mungu ziwe pamoja nanyi tunapoanza mfungo huu. Amen.
Amen. Shangilie tena Bwana Yesu kwa makofi. Sikumwandaa kuongea, lakini nilijua ni kamanda, kwa hiyo lolote linalokuja anaweza kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yuko tayari muda wote. Amen. Tuna siku 21 mbele yetu, jiandae kuomba, na kama tulivyofanya mwaka jana, tumwamini Mungu kwa kutuonekania kwenye siku hizi 21. Na somo ambalo tunaanza nalo, tunaweza tukawa na vitu viwili vitatu vya kuzungumza, lakini kitu kikubwa ambacho Mungu ananipa msisitizo kusema na wewe na kuanza nacho kina kichwa ambacho kinasema wajue, wajue, fanya vita na washinde wakuu wa giza. Wajue, fanya vita na washinde wakuu wa giza wa maeneo wanaozuia ongezeko lako. Wajue, fanya vita, washinde wakuu wa giza wa maeneo wanaozuia ongezeko lako. Tarudia tena kwa sababu ya urefu wa kichwa chenyewe. Wajue, alafu kisha wajua, fanya vita. Fanya vita. Tuliongea sana nafikiri mwaka jana mwezi wa pili kwenye semina ile tulikuwa tunaongea hatua 6 za kumshinda Ibilisi. Na moja ya kitu tulisisitiza sana ni kwamba ili uweze kutawala lazima upambane, upigane vita, ushinde ndio uwe mtawala. Zaburi ya 144 anasema Mungu anaifundisha mikono yetu kupigana, anafundisha vidole vyetu vita. Kwa hiyo ni muhimu ujue ya kwamba falsafa ya ulimwengu wa roho kama tulivyoongea na nasisitiza mara zote, yule anayeshinda kwenye eneo ndiye anayemiliki, ndiye anayetawala. Kwa hiyo wajue, fanya vita na washinde wakuu wa giza. Wakuu wa giza wa maeneo, maana yake maeneo unayoishi, maeneo uliozaliwa, maeneo unayofanya kazi, maeneo unayofanya biashara, maeneo unayofanya huduma, wanaozuia ongezeko lako. Utajua mambo kadhaa kwenye kichwa hiki cha somo ambacho tunacho. Jambo la kwanza, msisitizo wetu ambao tumekuwa nao ya kwamba ni mpango wa Mungu uwe mtawala, uwe kiongozi wa eneo ulilopo. Ni mpango wa Mungu. Ndivyo Mungu alivyokusudia kila mwanadamu awe na mafanikio kwenye eneo alilopo.
Lakini tayari mwanadamu alivyoumbwa kuna ufalme, kuna mfumo mwingine ambao tayari ulikuweko duniani ambao Adam na Hawa walikubali kunyenyekea kwao. Kwa hiyo ulimwengu wa roho umegawanyika, ulimwengu wa roho wa nuru na ulimwengu wa roho wa giza toka kipindi hicho. Na ulimwengu wa roho wa giza uko duniani, unaishi hata leo. Ulimwengu wa roho wa nuru ni wa milele, tunajua uko siku zote. Kwa hiyo mwanadamu anavyowekwa duniani, anawekwa kwenye eneo ambalo tayari lina umiliki kinyume na mfumo ambao unatakiwa kumfanikisha kimaisha. Na kwa hiyo toka unazaliwa au umeumbwa ukaachiwa kuja duniani, ukaruhusiwa kuja duniani, umetangaza vita au umeingia kwenye mfumo wa kimapambano. Ili ufanikiwe lazima ushinde vita fulani fulani za maisha ili uweze kufanikiwa. Kwa hiyo unahitaji kujua ya kwamba unahitaji kushinda vita kama ambavyo tumekuwa tukiongea mara nyingi. Lakini unaona jambo la pili ambalo nalizungumza kwenye kichwa, nitayasema tu baadaye kwa utaratibu, lakini najaribu tukupanua kichwa cha somo ya kwamba kila mtu amekusudiwa kufanikiwa kwenye eneo fulani. Kwa hiyo una maeneo ambayo Mungu amekusudia ufanikiwe. Haukuzaliwa ulipozaliwa kwa bahati mbaya. Kuna hata mtu mmoja anazaliwa sehemu fulani kwa bahati mbaya, hayuko. Kila mtu Mungu amemweka sehemu fulani, akamtoa azaliwe sehemu fulani kwa makusudi kabisa. Kwa hiyo eneo ulilozaliwa haukuzaliwa kwa bahati mbaya. Lakini eneo unaloishi pia hauishi kwa bahati mbaya. Hauishi kwa sababu kazi imekuchagua uishi, uwepo hapo ulipo. Hauishi kwa sababu mazingira yameamua uishi hapo ulipo. Hauishi kwa sababu imetokea tu wazazi waliamua kuishi hapo na ukawa hapo. Hapana, kila mtu yuko kwenye eneo fulani kwa kusudi fulani la kiroho. Laweza kuwa zuri au laweza kuwa baya. Laweza kuwa jema au laweza kuwa baya. Kama una bahati umekaa kwenye mfumo vizuri wa kiroho, maana yake unaongozwa na Mungu, umekaa kwenye eneo ambalo Mungu amekusudia uweko. Hauko kwenye uongozi wa Mungu, uko kwenye uongozi wa giza, ushawishi wa shetani. Maana yake shetani anaweza akashawishi ukawa dislocated, ukawekwa kwenye eneo ambalo haukutakiwa kuwepo, ukazaliwa hospitali ambayo hukutakiwa kuzaliwa, ukafanya kazi ambayo hukutakiwa kufanya, ukafanya biashara ambayo hukutakiwa kufanya. Hakuna mtu tu anakosea kwa bahati mbaya kwamba nimekosea kufanya biashara. Kuna nguvu ambayo inaamua ya ndani ya kwamba ufanye hii biashara ufanikiwe au ufanye hii biashara usifanikiwe. Hiyo nguvu ni nguvu ya kiroho. Inaweza ikawa nguvu ya Mungu au inaweza ikawa nguvu ya giza. Kwa hiyo kila maamuzi unayofanya yamefungwa kwenye eneo ulilopo, unaloishi au ulilozaliwa. Na kiroho, kila eneo ulilopo, unaloishi, ulilozaliwa lina nguvu ya kiroho ya kuamua hatima yako. Hatima yako. Kwa hiyo sharti ujue, alafu ufanye vita na wakuu wa giza. Wakuu wa giza tutaeleza kidogo kadri siku zinavyoendelea, wa maeneo, maana yake eneo ulilozaliwa, eneo unaloishi, ili uweze kuwa na ongezeko unalotaka kuona katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pointi ya kwanza, kama unaandika, andika namna hii: kila mwana wa Mungu, kila mwana wa Mungu, kila mtoto wa Mungu, kila mwana wa Mungu, neno zuri zaidi, Mungu amekusudia. Mungu amekusudia awe mtawala, awe mtawala mwenye mipaka halali ya kiutawala. Kila mwana wa Mungu ni kusudi la Mungu awe mtawala mwenye mipaka halali ya kiutawala, na huo utawala wake uongezeke. Huo utawala wake uwe ni utawala unaoongezeka. Kila mwana wa Mungu yeyote, Mungu amekusudia awe mtawala, awe mmiliki, awe na nguvu ya kiutawala kwenye eneo ambalo lina mipaka halali ya kiutawala, na Mungu amekusudia huo utawala wake uongezeke toka siku amekuwa mwana wa Mungu mpaka Kristo Yesu anaporudi kuja kulichukua kanisa.
Mungu amekusudia uwe na ongezeko siku zote. Kwa hiyo ni ngumu sana na pengine ni hatari kwa mtu kuona ya kwamba ameongezeka vya kutosha na hataki kuongezeka, kwa sababu ni kama vile huyo mtu hatakuwepo mpaka Yesu anarudi. Haleluya! Kipimo kiroho ambacho tumepewa ni kuwa sawa na Kristo, na kwa muda ambao tumepewa duniani pengine si kwamba nimepungukiwa imani, lakini ni wachache sana ambao tutafika kuishi the fullness, yani ile uhalisia kama Kristo alivyoishi. Mungu ametupa hiyo neema, lakini inahitaji nguvu sana, labda niseme hivyo, inahitaji nguvu sana kufika kwenye hicho kimo cha Kristo, hicho kicho cha Kristo. Inahitaji nguvu sana ya kwamba siku ukiondoka duniani usiwe tu ni mtendakazi mwema, uwe ni mtendakazi ambaye umekuwa sawa sawa na Kristo. Ndicho kipimo tulicho nacho. Na kwa sababu ya huo ugumu, ni ngumu sana au ni mara chache sana mtu anaweza kusema ya kwamba ameridhika, hahitaji kuongezeka tena. Ni ngumu sana. Maana yake ni kwamba karibu kila mtu kwenye haya maisha anatakiwa kutafuta kuongezeka kila siku. Ukisucceed, ukifanikiwa kwenye hatua moja, ujue ni kiwango ambacho unatakiwa kukanyagia kutafuta kiwango kingine. Haleluya. Na kipimo si wale ambao umewaacha nyuma. Kipimo si wale ambao uko nao. Kipimo inatakiwa kuwa Kristo. Kwa hiyo kama unajipima useme mimi nimefanikiwa kuliko wanakwaya wenzangu, sio kipimo kizuri. Mimi nimefanikiwa kuliko waumini wenzangu, sio kipimo kizuri. Mimi nimefanikiwa kuliko wafanyakazi wenzangu, sio kipimo kizuri sana. Kipimo kizuri ni wewe na Kristo. Huyo ndio sura na mfano wetu ambao tunatakiwa kuchukua. Kwa hiyo kila mwana wa Mungu, Mungu amekusudia awe mtawala mwenye mipaka halali ya kiutawala, na huu utawala uwe ni utawala unaoongezeka. Nataka niongee mambo kama matatu kwenye hii point kabla ya kuomba. Kumbuka tunataka kuomba zaidi. Jambo la kwanza ni hili kwenye point hiyo hiyo ya kwanza. Kwa hiyo kama unaandika namba 1 ni sawa. Hii sasa unaweza kaandika A au moja ya Kirumi. Jambo la kwanza dogo kwenye hii point ya kwanza ni kwamba Mungu amekusudia uongezeke. Haleluya. Kauli mbiu tunaotembea nao mwaka huu, wale ambao wanaamini kwenye kauli mbiu mmojawapo ambao Mungu ameachia katikati yetu ni mwaka wa kuongezeka mara 1000. Na Jumapili kwa neema ya Mungu kwenye ibada tutakuwa tunaongea hiyo theme ya ongezeko mara 1000. Sio kazi yetu sana kwa leo, lakini moja ya kitu Mungu anatupa mwaka huu ni kwamba unatakiwa kuongezeka. Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 11, Biblia imetoa hiyo ahadi kwamba Mungu wa baba zenu awafanye nyinyi kuwa wengi mara 1000 kuliko mlivyo sasa. Na hiyo ni agano la Mungu ambalo analo. Isaya 60 mstari wa 22 pia anasema mdogo kwenu atakuwa mara 1000. Ni ahadi ya Mungu ambayo tunatamani tuone ikitimia mwaka huu. Sitaki sana kukaa kwenye hiyo mistari, labda Jumapili tutakaa kwenye hiyo mistari. Lakini nataka nikuonyeshe hii falsafa ya kwamba Mungu amekusudia ukiwa mwana wa Mungu, moja ya kitu ambacho Mungu anakitegemea kwako ni ongezeko. Mwaka wa juzi tulikuwa na kauli mbiu hiyo ya kuongezeka, kuongezeka, na tulikuwa tunasimamia Isaya sura ya 54 mstari ule wa kwanza hadi wa 4, ambapo Biblia inasema Mungu atakuongeza kila upande. Ilikuwa ni kauli mbiu yetu ya mwaka wa juzi, mwaka wa 2024. Mungu amekusudia uongezeke. Unaweza kusoma kwa muda wako ile Isaya 54. Lakini mimi nataka nikupe mfano wa Yesu kwa ajili ya Mathayo sura ya 17. Yesu alipokuwa akiwafundisha wanafunzi wake, aliwafundisha kwa mafumbo au kwa mifano. Na mifano ile ilikuwa inaonyesha jinsi ambavyo ufalme wa Mungu ambao sisi tuko ndani yake unatakiwa kuwa. Utaona ya kwamba kitu kikubwa alichokuwa anawasisitiza ni kwamba unatakiwa kuongezeka. Sura ya 13 Injili ya Mathayo mstari wa 31 hadi ule mstari wa 33, Biblia inasema akawatolea mfano mwingine, atolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali aliyoitwaa mtu akaipanda katika shamba lake. Punje ya haradali. Angalia, Biblia inatafsiri ule mfano Yesu akawaambia, anawaambia nayo ni ndogo kuliko mbegu zote. Hii punje ndogo kuliko mbegu zote, lakini Nyuni ikiisha kumea, lakini ikiisha kumea, Biblia inasema huwa kubwa kuliko mboga zote. Sema huwa kubwa. Anasema kuliko mboga zote. Na Biblia inaendelea kusema lakini ikisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote, ikawa mti, hata nyuni wa angani huja na kukaa katika matawi yake. Kwa hiyo anafananisha ufalme wa Mungu na punje ya haradali, ambayo anasema kwa kuanzia inakuwa ni ndogo sana, lakini baada ya muda, with time, inakuwa kubwa kuliko mbegu zote, hata inakuwa mti na ndege wa angani wanakuja wanakaa kwenye matawi yake. Maana yake anataka kusema ufalme wa Mungu ni ufalme unaotakiwa kuongezeka. Mungu aliyeko ndani yako, moja ya kusudi alilonalo kwako, anataka uongezeke. Anaanza na wewe kwa kidogo, lakini akikusudia uongezeke. Mfano mwingine anaoendelea pale mstari wa 33 anasema, akawaambia mfano mwingine, ufalme wa mbinguni umefanana na chachu. Chachu aliyoitoa mwanamke akaistiri ndani ya pishi tatu za unga, hata ukachachwa wote pia. Chachu kwa lugha ya sasa hivi nyepesi tungesema labda ni sawa na amila. Ufalme wa mbinguni umefanana na amila. Wanaopika mandazi wanajua labda vizuri, au mikate. Kazi ya amila ni kuumua unga. Kwa hiyo unakuwa una unga kidogo, unataka upate zaidi, unaweka amila. Ile amila inatia chachu, inasema huyu alipima pishi tatu na alivyoweka chachu wote ukachachwa. Maana yake unga wote ukaambukizwa ile kazi ya amila. Kwa hiyo unga wote ukaumuka, tungeweza kusema namna hiyo. Na unajua kipimo na kiwango cha kiasi gani unataka kuumuka inategemea mpishi jinsi anavyotaka. Lakini nachotaka uone ni kwamba kama Mungu anafananisha ufalme wa mbinguni na amira na chachu, maana yake jambo analotuambia ni kwamba ufalme wake unatakiwa kuongezeka. Kama Mungu anafananisha ufalme wake na punje ya haradali, anatuambia baadaye inakuwa kubwa, inakuwa mti mkubwa. Jambo analotuambia ni kwamba ufalme wake unatakiwa kuongezeka. Unatakiwa kuongezeka. Ule wito mkuu kwenye Mathayo sura ya 28 mstari wa 18 kuendelea hadi 20, nendeni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi. Kwa hiyo si tu sehemu ndogo uliopo, dunia nzima, nchi zote, mataifa yote, tuna mavuno ambayo tunatakiwa kuvuna. Ishara ya kwamba ufalme wa Mungu ni ufalme unaotakiwa kuongezeka. Na wewe ni mwakilishi wa huo ufalme duniani. Mimi ni mwakilishi wa huo ufalme duniani. Sifa mojawapo tunayotakiwa kuwa nayo ni kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokuwa na kauli mbiu ya ongezeko mara elfu, ni sawasawa na agizo la Mungu na mafundisho, na Biblia inatuagiza kuwa hivyo. Kwa kila mtu anatakiwa kuongezeka, na ni maombi yangu ya kwamba mwaka huu kila mtu aone ongezeko kwenye maisha yake katika jina la Yesu. Sio mara moja, sio mara mbili, zaidi ya mara elfu. Mara elfu ni kipimo kimewekwa, maana yake tungeweza kusoma pasipo na kikomo. Kwa hiyo kazi ya maombi haya ni kutaka kuona hilo ongezeko likitokea, lakini tukijua ya kwamba hili ongezeko linatakiwa kuwa kwenye mipaka ambayo Mungu ametuwekea, na kwamba kuna nguvu za giza ambazo hazitataka zione tukiongezeka. Kwa hiyo hautakuwa tu kwa sababu neno limesema, itakuwa ni kwa sababu neno limesema, ukalichukua, ukaliamini, ukaliishi kwenye mipaka ambayo Mungu amekupa, alafu ukafanya vita, ukawa na msuli wa kushindana na kila upinzani ambao unakabiliana nao wa kufanya usiongezeke. Mungu akupe hiyo nguvu hizi siku 21 katika jina la Yesu. Haleluya. Unajua Biblia inasemaje? Ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanauteka. Unahitaji hiyo nguvu. Unahitaji hiyo nguvu. Mwinjili mwingine anasema wenye nguvu ndio wanaojiingiza kwenye huo ufalme. Kwa hiyo pasipo nguvu ni kama hakuna ufalme. Unahitaji nguvu. Kwa nini? Kwa sababu kuna mapambano ambayo unahitaji kupitia. Kwa hiyo moja, katika hii pointi ya kwanza, jambo la kwanza dogo, ujue ya kwamba unahitaji kuongezeka na ni mfumo wa ufalme wa mbinguni kuongezeka. Jambo la pili dogo ambalo nataka ulichukue kwenye hii pointi ya kwanza, ilo ongezeko linatakiwa kuwa la kimipaka, au moja ya eneo Ambalo Mungu amekusudia uongezeke ni uongezeke kimipaka. Kwa hiyo linatakiwa kuwa ongezeko la mipaka, territorial increase, ongezeko la kimipaka. Unatakiwa kuongeza mipaka yako ya kiutawala. Moja ya mbinu wakoloni walikuwa wanatumia ili kuonyesha kwamba wana nguvu ilikuwa ni kuteka makoloni zaidi. Na ufalme wa Mungu ni hivyo hivyo. Tunatakiwa kuongezeka kwa kuendelea kuteka makoloni zaidi na kuyafanya kuwa chini yetu, na sisi tuendelee kuwa watawala. Kwa hiyo unahitaji kuongeza mipaka ya kiutawala. Haleluya, haleluya. Mwanzo sura ya 13 mstari ule wa 6 na kuendelea, habari ya Abraham na ndugu yake Lutu. Unaona jambo moja ambalo lilitokea baada ya kuwa wameongezeka kwa kiasi fulani, ili wapokee ongezeko la namna hii ambalo tunaliongelea. Hili si ongezeko la kutoka pasipokuwa na kitu, ni ongezeko ambalo Mungu tayari ametupeleka hatua fulani. Na ongezeko la namna hiyo, lazima moja ya kazi kubwa ambayo unatakiwa kufanya na kujua, na ni homework nakupa siku mbili tatu hizi, kujua mipaka yako ya kiutawala, kwa sababu unahitaji kuongezeka kimipaka. Kimipaka, territorial, unahitaji kuongezeka kimipaka. Abraham na Rutu, ukisoma kuanzia mstari wa kwanza sura ya 13, unaona Mungu amewabariki. Baada ya sura ya 12 wanaenda Misri wakikimbia njaa. Ibrahimu mkewe inaonekana alikuwa na Lutu. Wanatoka sura ya 13, Biblia inasema wakiwa matajiri. Sio Abraham tu, na Lutu naye amekuwa tajiri. Biblia inasema ile nchi ikawa haiwatoshi. Kwa hiyo mstari wa 6 sura ya 13, Biblia inasema na ile nchi haikuwatosha. Nchi ni kipande cha ardhi chenye mipaka halali ya umiliki. Kwa hiyo Biblia ikisema nchi haiwatoshi, maana yake eneo waliokuwa nalo kiumiliki halikuwatosha. Anasema nchi haikuwatosha, na ile nchi haikuwatosha ili kukaa pamoja. Ile nchi haikuwatosha ili wakae pamoja, maana mali zao zilikuwa nyingi hata wasiweze kukaa pamoja. Mstari wa 7 anasema kukawako ugomvi kati ya wachunga wanyama wa Abraham na wachunga wanyama wa Lutu, na siku zile Mkanaani na Waperizi waliokuwa wakikaa katika nchi. Abrahamu akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusihi kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu ndugu. Alafu angalia, anamwambia, je, nchi hii yote haiko mbele yako? Akamwambia, chagua upande basi ujitenge nami na kusihi. Ukienda upande wa kushoto nitakwenda upande wa kuume, ukienda upande wa kuume nitakwenda upande wa kushoto. Lutu akainua macho yake akaliona bonde lote la Yordani, ya kwamba lote pia lina maji, kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora. Lilikuwa kama bustani ya Bwana, yani kama Edeni, kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari. Basi Lutu akajichagulia bonde la Yordan. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao. Biblia inasema mstari wa 12, Abraham akakaa katika nchi ya Kanaani na Lutu akakaa katika miji ya lile bonde, akajiongeza hema yake mpaka Sodoma. Unaona tofauti? Abraham akakaa kwenye nchi, katika nchi ya Kanaani. Lutu hakukaa kwenye nchi, yeye alikaa katika miji ya bonde fulani. Kwa hiyo mmoja Mungu aliyemuongoza kuchagua kipande cha ardhi chenye mipaka halali ya umiliki, Abraham akakaa. Lutu alikaa kwenye miji. Kuna kitu kikubwa, lakini ni kama anakosa umiliki wa ardhi wa ile nchi, na ndicho kitu kilichokuja kutokea baadaye. Alafu Biblia inazungumza jinsi watu wa Sodoma walivyokuwa wabaya. Mstari wa 14, Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Kwa hiyo nachotaka uone ni kwamba Mungu anataka uwe na ongezeko, si tu la kawaida, uwe na ongezeko ambalo lina mipaka halali iliyotafsiriwa ya umiliki. Haleluya! Abraham akapewa nchi ya Kanani, na baadaye Mungu akamwonyesha na akamwambia ajichagulie na mipaka.
Kwa nini? Kwa sababu unahitaji kuwa na ongezeko la kimipaka, lenye mipaka. Lutu alikosa hicho, na ndio baadaye unaona kidogo angamizo kwenye nchi ya Sodoma, kwa sababu alienda kwa matakwa ya macho, alienda kwa kuangalia nje. Lakini unapokuwa kwenye agano, moja ya kitu ambacho Mungu atakuongoza ni kuhakikisha kwamba uongezeko wako si tu wa kiholela, ni uongezeko ambao ni wa kiutawala wa eneo lenye mipaka. Kwa hiyo kazini kwako unahitaji kuona hiyo mipaka. Kwenye biashara yako unahitaji kuona hiyo mipaka. Kwenye huduma unahitaji kuona hiyo mipaka, kwa sababu usipoona hiyo mipaka, ongezeko lako litakuwa la kifujofujo na halitakuwa na baraka. Unahitaji kuona mipaka, ongezeko ambalo lina mipaka ambayo Mungu amekutafsiria. Haleluya. Sura ya 26 utaona jambo hilo likitokea kwa Isaka baada ya kuwa amegombana na kina Abimeleki, wanamfukuza. Moja ya kitu ambacho walimwambia, angalia, hawakumwambia tu ondoka kwetu, tengana nasi. Sura ya 26 mstari wa 16 kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Basi Isaka akatoka huko akapiga pande katika kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko. Ukienda mstari wa 26, ndipo Abimeleki akamwendea kutoka Gerari, ni nchi ambayo ilikuwa ina mipaka, pamoja na Abuzasi rafiki yake na Fikoli jemedari wa jeshi lake. Wakamwambia Isaka maneno aliyomwambia na kufanya agano la kimipaka. Ukienda sura ya 34 ya kitabu cha Mwanzo, unaona jambo lilitokea pia kwa ukoo wa mzee Yakobo. Watoto wake mmoja akiitwa Dina walikwenda kwenye nchi mojawapo, na unaona wale watu wa nchi, wenyeji wa nchi, wakiwa wanataka kupatana na uzao wa huyu mzee. Na moja ya kitu ambacho Mungu alikuwa amefanya kwao, walikuwa wamebarikiwa, lakini wanaishi nchi ya ugenini. Kwa hiyo mipaka hawana umiliki nayo. Kwenye sura hii ya 34, moja ya kitu ambacho unaona Mungu anawasukuma kufanyiwa na wenyeji ilikuwa ni kupewa uhalali wa kimipaka. Kwa hiyo unaona wale watoto wa mzee baada ya kuwa wameona binti yao amefanyiwa jambo lisilo zuri na watu wa Shekemu, watu wa Shekemu wakaja kutaka undugu na wao. Na sura ya 34 kitabu cha Mwanzo mstari wa 10 unaona maneno ya hawa ndugu, wanawaambia nanyi mtakaa nasi na nchi hii, kipande cha ardhi chenye mipaka halali, nchi hii itakuwa mbele yenu. Alafu angalia maneno anawaambia, kaeni na kufanya biashara humo, mkapate mali humo. Kwa hiyo walikuwa ndani ya nchi, wana mifugo mingi. Ukisoma wana mifugo mingi. Ukienda mistari ya 21 mpaka mstari wa 23 utagundua walikuwa wana mali pia. Mstari wa 21, wakati wanawashawishi wenyeji wa Shekemu ili wakubali hawa familia ya Yakobo, wanasema watu hawa wana amani nasi, basi na wakae katika nchi na kufanya biashara humo, kwa maana nchi ni kubwa ya watosha, na tutwae binti zao kuwa wake zetu, na binti zetu tuwape wao. Mstari wa 22, lakini kwa sharti hiyo moja tu watapatana nasi wakae wote kwetu, tuwe watu wamoja, kama tukitahiriwa kila mwanaume kama hawa walivyotahiriwa. Mstari wa 23, angalia swali wanauliza watu wa Shekemu, je, kondoo zao na mali zao na wanyama wao wote hawatakuwa mali zetu? Basi na tupatane nao tu, nao watakaa kwetu. Kwa hiyo hawa ndugu walikuwa na mali. Mzee Yakobo na watoto wake walikuwa na mali, wana ng'ombe hapa Biblia inasema walikuwa na mali nyingi, kondoo, walikuwa wana wanyama kadhalika ambao walikuwa nao. Na hawa watu wa Shekemu wanasema tukikubaliana nao ya kwamba wakakaa kwenye hii nchi si kama watu wageni, kama watu ambao hiki kipande cha ardhi chenye mipaka halali ni sehemu yao, sisi pia tutapata ongezeko. Neno moja la msingi ambalo naliona anasema watafanya biashara humo. Maana yake walikuwa wanazungumza hali ya kiuchumi, mali yao itakuwa mali yetu, hali ya kiuchumi. Kama walikuwa wamefanikiwa hivyo, kwa nini hawa ndugu waliona ya kwamba zile mali sio za kwao? Kwa nini pia Yakobo aliona ya kwamba hii sio nchi ya kwangu? Ni kwa sababu walikuwa hawajapewa umiliki wa kiuhalali Wa kumiliki kipande cha ardhi au kuwa wenyeji wa ile nchi. Kwa hiyo unahitaji si tu kuongezeka, unahitaji si tu kuwa umefanikiwa, unahitaji kufanikiwa na kuwa na umiliki wa mipaka, wa kimipaka katika eneo ambalo Mungu amekupa. Mtu yoyote anayefanikiwa, labda nijaribu kusema namna hii, au eneo lolote ambalo unafanikiwa na haulimiliki kimipaka, mafanikio yako umeyaweka rehani kwa mwenye nguvu wa hilo eneo. Haleluya, haleluya. Eneo lolote, uwe unafanya kazi, uwe unafanya biashara, uwe unafanya huduma, uwe ni familia tu uko nyumbani, kama kuna mafanikio unapata na hauna umiliki wa kimipaka wa hayo mafanikio, ni sawa na hayo mafanikio ya kuwa umeyaweka rehani. Muda wowote, saa yoyote, yanaweza yakapigwa na mwenye mamlaka kwenye hilo eneo. Kwa hiyo unahitaji kufanikiwa na kuwa na mafanikio ya umiliki wa kimipaka. Ongezeko lako li-include, lijumuishe ongezeko la umiliki wa kimipaka. Haleluya, haleluya. Ngoja nikupe mfano mmoja, labda utanielewa zaidi, alafu kesho tutaenda ndani kidogo. Marko sura ya 5. Marko sura ya 5. Kitu kimoja Yesu alikuwa anatufundisha kikubwa kutoka kwa mwenye pepo wa Wagerasi. Mwenye pepo wa Magerasi alikuwa anatufundisha jambo hili ambalo nakwambia ya kwamba uhitaji tu ongezeko, lakini unahitaji ongezeko la kimipaka. Uwe na mafanikio ndani ya territory ambayo unaiweza, ndani ya uwanja ambao unauweza. Uwe mwenye nguvu kwenye eneo ambalo unafanikiwa. Itakusaidia kutunza kile ambacho Mungu amekufanikisha nacho kwenye hilo eneo. Haleluya. Sasa Marko sura ya 5 unaweza kusoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 20. Lakini mimi nitakusomea mistari michache kwa sababu ya kule ambako nataka nikuonyeshe. Lakini hapa Biblia inasema wakafika, ule sura ya 5 mstari wa kwanza Marko, wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Sema nchi. Kwa hiyo walivuka bahari wakaenda sehemu ambayo Biblia imeita nchi ya Wagerasi. Na walipofika kwenye nchi ya Gerasi wakashuka chomboni. Biblia inasema mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Kwa hiyo kwenye lile eneo la Wagerasi, huyu jamaa alikuwa na nguvu kuliko watu wote. Ndio Biblia inavyosema mara mbili mbili, hakuna mtu aliyeweza kumshinda. Mara mbili mbili Biblia imerudia tena, si mtu tu, hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga hata kwa minyororo. Kwa hiyo jamaa alikuwa mwamba kwenye lile eneo, ana nguvu, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Kwa hiyo kumbe, ili huyu bwana adhibitiwe, palihitajika mtu mwenye nguvu za kumshinda, na hakuwepo. Na kumbuka, ni kwenye nchi, kipande cha ardhi chenye mipaka halali, nchi nzima ya Wagerasi, hakuna mtu aliyeweza kumshinda huyu bwana. Na siku zote usiku na mchana, angalia jambo alikuwa anafanya. Alikuwako makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Mwandishi nataka kuamini aliona alikuwa akipiga kelele, lakini mimi nataka kuamini huyu jamaa si tu alikuwa anapiga kelele, alikuwa anapiga praise, alikuwa anamsifu Mungu wake na anatoa sadaka ya damu, anajikatakata kwa mawe ili atoke damu. Hiyo ni sadaka, ni kafara. Kwa hiyo usiku na mchana jamaa alikuwa anasifu. Wewe dakika 15 tu unaona tumechukua muda wako mwingi. Huyu jamaa usiku na mchana anasifu, anapiga kelele. Wao waliona kelele kwa Mungu wake, naamini alikuwa anamsifu Mungu wake na anatoa sadaka ya damu, kafara ya damu, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, angalia, nchi nzima kukuwa na mtu mwenye nguvu zaidi yake, lakini alipomwona Yesu kwa mbali, Biblia inasema alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia. Maana yake amekuja mwenye nguvu kuliko yeye. Amekuja mwenye nguvu kuliko yeye. Akapiga mbio akamsujudia. Tutaongea taratibu kadri siku zinavyoenda na msisitizo kadha wa kadha kwenye hii habari kwa mambo kadha wa kadha, lakini hili sio msisitizo wangu leo. Akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Afu angalia, na kuapisha kwa Mungu usinitese. Huyu ni mwenye nguvu kuliko nchi nzima. Amekuja mtu mmoja, alivyomwona kwa mbali akagundua ana nguvu zaidi yake. Akapiga kelele na akamwambia usinitese. Mambo mengi alisema, lakini angalia, akasema kwa sababu amemwambia wewe pepo mchafu mtoke mtu huyu. Yesu akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legion. Kule chini wametafsiri Legion maana yake jeshi. Akasema jina langu ni jeshi, kwa kuwa tu wengi. Kwa hiyo ni pepo mmoja alikuwa anaongea kwa niaba ya wengi. Na ukisoma moja ya tabia ya mapepo utagundua hii ni moja ya tabia yao. Kama unafanya huduma ya deliverance, ukisikia pepo linaongea, mara nyingi linaongea kwa ajili yake na kwa ajili ya wengine. Hii ni moja ya uthibitisho. Anasema linaongea kwa umoja, lakini linasema kwa wingi likiwakilisha wengine. Kwa wingi. Kwa nini? Kwa sababu moja linawakilisha mengi. Kwa sababu anasema usinitese, umoja, lakini anasema tu wengi. Ukienda sura ya kwanza pia kitabu hiki cha Marko utakutana na kesi moja ambayo Yesu alikuwa anakemea mtu mwenye pepo. Hivyo hivyo lilikuwa linaongea kwa umoja, lakini kwa wingi likiongea kwa wingi. Pale tu sura ya kwanza Injili ya Marko mstari wa 30 na kitu nafikiri 35 labda. Hata palipokuchwa 32, palipokuchwa nafikiri nyuma kidogo, sura mstari wa 20 na kuanzia mstari wa 23. Inasema Yesu alikuwa kwenye sinagogi akifundisha. Mstari wa 23, mara palikuwa na pepo ndani ya sinagogi lao, palikuwa na mtu mwenye pepo mchafu. Imesema kwa umoja, pepo mchafu akapaza sauti, pepo mchafu. Alafu angalia sauti anayopaza, anauliza tuna nini nawe? Yaani huyu mtu alikuwa na pepo mchafu, lakini pepo anauliza kwa niaba ya wenzake, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Alafu angalia anasema nakutambua unani, na umoja, nakutambua unani mtakatifu wa Mungu. Nataka uone ya kwamba unapofanya huduma pia ya kuombea watu usifikiri liko pepo moja. Mara nyingi yako zaidi ya moja. Moja linaongea kwa niaba ya mengine. Kwa hiyo Mungu atupe kutambua hilo, lakini nataka uone. Ila anasema tuachane na hiyo habari. Kapaza sauti anasema na kuapisha usinitese, kwa sababu amemwambia kwamba ni jeshi, ni legion, kwa kuwa watu wengi. Alafu angalia mstari wa 10, akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Emsema nje ya nchi ile. Huo ndio msisitizo wangu leo. Huyu ni mtu mwenye pepo, ndani yake ana jeshi la mapepo takriban 4200 hadi 6000 kwa maana ya neno legion yako ndani yake. Ana nguvu kuliko nchi yote ya Wagerasi. Maana yake anatawala nchi ya Wagerasi. Anapokuja Yesu analikemea, linamwambia usitutoe nje ya nchi, mipaka halali ya kiumiliki, territorial domain. Kwa hiyo hili pepo na wenzake wana uhalali wa kiumiliki kwenye mipaka fulani inaitwa nchi ya Wagerasi. Ndivyo ulimwengu wa roho ulivyo. Unataka kuwa na mafanikio yanayodumu, unahitaji kuwa na ongezeko la kimipaka, territorial domain, la kimipaka. Akasema usitutoe kwenye hii nchi. Na mstari wa 12, na hapo mlimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe. Moja ya kitu nafikiri tulifundishana sijui ni lini, lakini mapepo muda wote yanatafuta miili ya kuishi ndani yake. Hakuna pepo anataka kuishi ndani ya mwili. Malaika wao hawahitaji sana miili, lakini mapepo yanafanya kazi kwa kuishi ndani ya miili. Ndio maana unaona yakitoka hayataki tu kuheng kuzurura ovyo, yakitoka yanatafuta mwili yaingie. Mathayo sura ya 12 anasema yakiondoka Kama yasipopata mwili, anarudi tena kwa yule mtu kuangalia kama nyumba iko safi. Akikuta pako shwari, analeta wenzake saba wengine wanaingia. Kwa hiyo anatafuta always kukaa ndani ya mwili. Mwili sio lazima wa binadamu. Hapa yanataka kwenda kwenye mwili wa nguruwe. Yanaweza kawa kwenye miti, inaweza ikawa kwa wanyama, lakini always yanatafuta kukaa kwenye mwili. Ushawahi kuona mbwa ana kichaa? Unajiuliza kichaa cha mbwa kimetoka wapi? Pepo. Lakini mbwa inaweza isishangae sana. Wewe wa mjini unaweza ukawa hujui. Wale wa kijijini wanajua kuna mbuzi wana vichaa. Mbuzi ana kichaa, anaweza kafunga barabara hakuna mtu anapita. Mbuzi ana kichaa cha mbuzi, hakuna mtu anakatiza barabara. Unajiuliza mbuzi katoa wapi kichaa? Sasa moja ya kazi ya mapepo yanatafuta miili ya kuishi ndani yake. Kwa hiyo anasema wakaruhusu twende kwa nguruwe, na Mungu akawaruhusu. Watu walikuwepo pale. Hii habari ni ya muhimu, lakini mstari wa 17, mstari wa 17, angalia watu walivyokuja wakaona lile tukio na wale nguruwe wamekimbilia baharini. Biblia inasema wale watu wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao. Amsema tena mipakani mwao. Kwa hiyo mapepo yalisema usituondoe kwenye hii nchi. Maana yake ni kipande cha ardhi kwa kina mipaka halali ya Wagerasi. Watu pia nao wanasema ondoka mipakani mwetu, maana yake toka kwenye nchi yetu. Kumbuka amevuka bahari, amekuja mpaka kwenye nchi ya Wagerasi. Kwa kuna sehemu ametoka, ameingia kwenye kipande cha ardhi ambayo kina mipaka halali ya kiutawala, kinaitwa nchi ya Wagerasi. Mapepo yanamsihi asiatoe kwenye hiyo nchi. Kwa nini? Kwa sababu nje ya ile nchi hayana nguvu ya utawala. Nje ya ile nchi kuna mapepo mengine yamepewa nguvu ya kutawala. Kwa hiyo yakitoka yakienda nje ya ile nchi yanatengeneza vita na yale ambayo yana sehemu nyingine. Yasingependa hiyo vita, ni bora yaingie nguruwe yakae kwenye nguruwe kuliko kutoka. Watu wanamwambia ondoka kwenye nchi. Wote kwenye ile nchi wameshindwa kumdhibiti huyu mtu wa Wagerasi. Huyu mtu amefunguliwa, wote hawamtaki Yesu kwenye mipaka. Nini kinachotokea? Mtu mwenye nguvu alikuwa anamiliki nchi ya Wagerasi, hawana mafanikio, wamefungwa, wote wanamuogopa. Amekuja mtu mwenye nguvu wa umiliki wa kimipaka ambaye kimsingi anakuja ili kuwaweka huru, hawamtaki. Naye wanamwambia neno lile lile, toka kwenye mipaka yetu. Nini unapata picha? Unapata picha ya kwamba mafanikio na ongezeko la watu wengi wa nchi ya Wagerasi walikuwa wanategemea nguvu za giza, na wakimtegemea yule bwana pengine specifically kwa ajili ya mafanikio yao ya kiuchumi. Ni sawa na yule binti mwenye kijakazi, nafikiri sura ya 16 ya Matendo ya Mitume, aliyekuwa anawafuata akina Paulo. Biblia inasema mabosi wake walikuwa wanamtegemea sana kwa ajili ya utajiri wao. Kwa hiyo huyu naye alikuwa na nguvu ya kufanikisha watu wanaomwabudu, wanaomsujudia, wamemwacha si kwa sababu tu wanapenda kumwacha, kwa sababu wanajua ni tumaini la nguvu zao. Wanavyoona Yesu amemfungua, wakajua huyu ana nguvu kuliko yule tuliokuwa tunamtegemea, na hawako tayari au hawajafundishwa kumtegemea Yesu. Kwa hiyo wanamfukuza wakitumai ya kwamba pengine huyu mtu atarudi kwenye hali yake, maisha yao yaendelee. Unaweza usielewe sana hiki kitu mpaka ukiwa mfuatiliaji kidogo wa maandiko. Ukisoma mistari inayofuata, huyu bwana baada ya kuwa Yesu amefukuzwa na ametia anaondoka kwenye ile mipaka, akamuomba Yesu aondoke naye. Mstari wa 18, alipopanda kwenye kile chombo, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye. Maana yake mojawapo unayopata haikuwa utashi wa huyu mtu wa Wagerasi kuwa na pepo, pengine alikuwa ametupiwa. Kwa nini? Kwa sababu anavyofunguliwa anapata uhuru na hataki kukaa kwenye ile nchi. Ilikuwa ni kifungo amepewa. Akasema niende na wewe, lakini Yesu hakumruhusu, bali alimwambia nenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, mipaka. Kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Kwa hiyo huyu mtu alikuwa hajajua wito wake. Yeye amefunguliwa, anafurahi, anataka kufuatana na Yesu ahudumu. Shauku nzuri. Yesu akimwangalia anamwambia, wewe sio wa mipaka yangu, Wewe hauko sehemu ya watu ambao nawahitaji kwa ongezeko la huduma nilionayo. Alafu anamwambia mipaka yako ni watu wa kwenu, wa nyumbani kwenu, nenda kawahubiri. Angalia jambo lililotokea. Biblia inasema mstari wa 20, akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli. Ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea? Alafu angalia, watu wote wakastaajabu. Maana yake Yesu hakukubali tukaondoka kwenye mipaka ya nchi ya Wagerasi kwa sababu amewaogopa watu. Alijua kazi alionayo ya kufanya ni nyingi, na mistari inayofuata anasema bado na vijiji vingi tunahitaji kuhubiri. Assignment yangu ya kuja kwa nchi ya Wagerasi, kuna mtu ambaye alitakiwa asimamie injili kwenye hiyo mipaka, amefungwa. Amefungwa, amenyimwa hilo ongezeko. Tunatakiwa twende tumfungue awe na hilo ongezeko na mamlaka kwenye hiyo mipaka ya kiutawala. Sisi biashara yetu itakuwa imeisha, tuondoke tukafanye kazi sehemu nyingine. Alivyomwambia Yesu, nataka nikufuate, Yesu akamwambia, mimi naondoka, wewe hii mipaka ni ya kwako. Sio tu wa nchi ya Wagerasi. Angalia, Biblia inasema hivi, akahubiri katika Dekapoli, sio katika nchi ya Wagerasi. Sijui kama umeona tofauti. Biblia inasema Yesu alivuka akaenda nchi ya Wagerasi, akamkuta mwenye pepo. Alivyomkemea, anavyomtuma kuhubiri, amwambie ukahubiri kwenye nchi ya Wagerasi, anamwambia katika Dekapoli. Nikatamani kujua kuna tofauti gani. Nikaja kugundua Dekapoli ilikuwa ni kama ni nchi kubwa. Nchi kubwa. Deka maana yake 10, maana yake 10. Kwa hiyo Dekapoli ni nchi ambayo ilikuwa ndani yake zimeungana nchi 10. Nchi ya Wagerasi ikiwa mojawapo, Philadelphia ikiwa nchi mojawapo nyingine. Zilikuwa nchi kama 10 zimetajwa. Biblia na watafiti wa maandiko wanasema hazijulikani sana zilikuwa ni nchi gani, lakini mojawapo ilikuwa ni nchi ya Wagerasi. Kwa hiyo nchi ya Wagerasi ilikuwa ni kanchi kamoja kati ya lile nchi kubwa, au tungesema jimbo kati ya ile nchi ambayo ilikuwa ina nchi nyingi ndani yake. Tanzania ni muunganiko kati ya Zanzibar na Tanganyika, ni nchi mbili zilizoungana. Nikisema kwa sura hii utanielewa. Tunaicha nchi ya Tanzania, ndani yake kuna Zanzibar, ndani yake kuna Tanganyika, nchi kamili ambazo ziliamua kuungana. Kwa hiyo Dekapoli nayo ilikuwa ni nchi ya Dekapoli, ndani yake kuna nchi nyingine 10 ambazo zimeungana zinafanya jamhuri ya Dekapoli. Kwa hiyo Yesu aliingia tuseme Tanganyika, akamkuta huyu mwenye pepo wa Gerasi, akamfungua. Alivyomfungua akamwambia Yesu, nataka nikufuate. Yesu akakataa. Akamwambia, ni kweli umepata ongezeko kwa sababu umefunguliwa, umeepuka na hasara, lakini wewe ongezeko lako ilikuwa inatakiwa liwe la kimipaka, una mipaka ya kuteka. Kwa hiyo akamwambia nenda kahubiri kwa watu wa kwenu wa nyumbani kwenu. Na huyu bwana akaenda kuhubiri katika Dekapoli, nchi 10 ambazo zilikuwa zimeungana kutengeneza nchi moja ya Dekapoli. Na Biblia inasema watu wote wakastaajabu. Maana yake alifanya assignment kubwa pengine kuliko ambavyo angemfuata Yesu. Nachotaka uone nini? Nataka uone na kwamba Mungu hajakusudia tu uwe na ongezeko. Mungu amekusudia uwe na ongezeko ambalo lina mipaka iliyotafsiriwa ya kiutawala na kumiliki. Mungu akupe hiyo neema mwaka huu katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Unahitaji kujua mipaka yako. Issue sio tu kumfuata Yesu kwa sababu umeokoka. Unamfuata Yesu kwa step gani? Kwenye mipaka gani? Kwa huduma gani ambayo Mungu ameweka ndani yako? Uko ofisini ni kweli, kwa mipaka gani unatakiwa kumtumikia Yesu? Unahitaji kujua mipaka yako. Usiridhike tu kwa sababu Wagerasi imefunguliwa. Rizika kwa sababu Dekapoli imefunguliwa. Haleluya. Haleluya. Angalia, Dekapoli ulikuwa ni mji wa Wagerasi, ilikuwa ni mji wa kibiashara. Kwa hiyo kufungwa kwa Wagerasi kulikuwa kumefunga nchi nzima ya Dekapoli. Unaweza ukaniuliza, mtumishi, umejuaje biashara au tukio lililotukia? Jamaa walikuwa wanachunga nguruwe 2000. Ticha, nguruwe 2000 sasa hivi unafikiri mtu mwenye nao ni mtu wa namna gani? Mtu anayemiliki nguruwe 2000 ni mtu wa namna gani? Tajiri. Tajiri, sio mtu hohehahe.
Na hii ni ishara moja, kama tu watu kadhaa walikuwa wanachunga eneo moja, kwa sababu sio nchi nzima, eneo moja ambako Yesu aliwakuta, akakuta jamaa wanachunga nguruwe 2000. Fikiri ule mji ulikuwa namna gani? Kwa hiyo ukisoma maandiko na ushahidi mwingine unaona nchi ya Wagerasi ilikuwa ni lango la kibiashara la ile nchi ya Dekapoli, kama ilivyo Dar es Salaam kwa Tanzania. Na ndipo huyu mtu mwenye nguvu alikuwa amekaa. Alipofunguliwa huyu aliyefunguliwa mwenyewe akapewa assignment ya kufungua wengine kwenye ile nchi. Mungu hataki tu uwe na ongezeko, anataka uwe na ongezeko ambalo ni la kimipaka ambayo unajua halali ya kumiliki. Na hiyo ndio neema ambayo Mungu atupe tembee ndani yake katika jina la Yesu. Ukienda sehemu hakikisha umekuwa na ongezeko na umiliki wa kimipaka, territorial domain, ya kwamba hilo ni koloni lako, hiyo ni eneo lako la kumiliki. Kama ni biashara, usiridhike tu kwa sababu una kabiashara fulani, ridhika kwa sababu una uhakika hakuna mtu atafanya kitu kwenye hilo eneo bila kukushirikisha. Hakuna mtu atapitisha biashara bila kukushirikisha. Hakuna mtu atataka kumleta mtu ofisini kwako bila kukushirikisha. Kwa nini? Japokuwa nafasi yako kicheo ni ndogo, lakini ukuu ulioko ndani yako, Mungu haruhusu watu wafanye jambo bila kuwa consulted, bila kuja kuulizwa ya kwamba je, huyu anatufaa? Unajua, inawezekana wasikuulize kiofisi, kwa sababu kiofisi watahitaji wakuandikie, kiofisi watahitaji uandike, lakini kuna kitu Mungu anaweka ndani yako mwaka huu ambacho kwenye korido ya chai ya ofisini utakutana na bosi wako, alafu ataanza maongezi ya kawaida tu, kwa sababu anakujua ni mtu mzuri. Akikujua ni mtu mzuri na maongezi yake ya kawaida, nakwambia kuna kitu ndani yake akitamwacha atulia, atakuvuta pembeni akuulize, vipi fulani anafaa kupewa promotion? Alafu neno lako litakuwa ni final, litakuwa ni la mwisho katika jina la Yesu. Kama uko sokoni kwenye biashara, hakuna biashara italetwa kwenye hilo eneo ulilopo kwa sababu tu ni biashara. Ifike mahala ya kwamba wewe si tu ni mfanyabiashara, ni mfanyabiashara unayemiliki mipaka ya hilo soko, ya hilo genge, ni mfanyabiashara unayemiliki mipaka ya hilo shamba, kiasi kwamba chochote kinachotaka kuja, wewe ni lango kipite kwako. Waje wakuulize, mtumishi, umesikia kuna watu wanataka kuleta bangi? Bangi haingii. Sio upigane nao kimwili, lakini wamekupa kujua kuna kitu cha uovu kinatakiwa kupita kwenye hili lango, na mimi ni mwenye mipaka ya hili eneo, hakitapita katika jina la Yesu. Usikae tu kanisani kama muumini wa kawaida. Mungu asababishe taarifa ikujilie ya jambo lolote ambalo si zuri kwenye kanisa ulilopo, ili ujue ya kwamba kwenye hili lango kuna jambo ambalo linataka kutokea, na wewe usimame kama mwenye umiliki halali wa hiyo mipaka kusema hili halitatokea hapa, na Mungu aangalie neno lako litimie katika jina la Yesu. Mungu akupe ongezeko la kimipaka. Mungu akupe ongezeko la kiutawala la kimipaka katika kila eneo la maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Simama tuombe. Nataka tuombe maombi mawili makubwa leo. Kama ilivyo ada, twende mbele za Mungu kwa toba, lakini omba Mungu akuonyeshe mipaka yako ya kiutawala kwenye eneo ulilopo. Hilo liwe ni ombi letu kwa siku hizi mbili tatu. Omba Mungu akuonyeshe mipaka ya kiumiliki, ya kiutawala, ya ongezeko kwenye eneo ambalo Mungu anakuitia. Unahitaji hiyo. Unahitaji hiyo ili usimame kama mlinzi kwenye hilo eneo. Unahitaji kuijua. Mungu akufunulie. Ikiwa ni kwa ndoto akufunulie, ikiwa ni kwa maono akufunulie, ikiwa ni kwa sauti waziwazi akufunulie, lakini Mungu akuonyeshe mipaka. Mungu akuonyeshe mipaka, akuonyeshe mipaka kwa waziwazi au kwa kukataliwa. Unajua, wakati mwingine unaweza ukakataliwa ukaona kama vile watu wanakuonea, ukaanza kumlaumu Mungu. Kukataliwa inaweza ikawa ishara mojawapo ya kwamba Mungu anakuonyesha mipaka yako iko wapi. Kwa hiyo angalia, ukiingia eneo ambalo lina upinzani, usiishie tu kulalamika. Sura ya 4 hii Injili ya Marko, wakati Yesu anaenda nchi ya Wagerasi, usifikiri ilikuwa nyepesi. Amechoka, amelala kwenye boti. Shetani ambaye alikuwa ana utawala na ana umiliki wa yule mwenye pepo wa Wagerasi akatuma upepo. Sura ya 4 tu hapa ya Injili ya Marko, Biblia inasema upepo ukavuma na Yesu amelala. Wanafunzi wake wakaanza kumwamsha, akamwambia, uoni tunaangamia bwana mkubwa. Issue haikuwa tu upepo from nowhere. Ulikuwa ni upepo wa mbisho wa kuzuia asiende nchi ya Wagerasi, wa kufanya kile alichotakiwa kufanya, na akaukemea ule upepo, akaendelea mbele kwenda nchi ya Wagerasi.
Kama ni kwa umbisho wa upepo, Mungu akuonyeshe. Tunachotaka siku hizi 21, Mungu afungue macho yetu tuone mipaka ambayo tunatakiwa kutembea ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akuonyeshe, aonyeshe watoto wako, aonyeshe familia yako, tutembee kwenye mipaka ambayo Mungu ametupa. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ninakuja mbele zako.
Ninakuja mbele zako.
Ninaomba rehema.
Ninaomba rehema.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kama kuna eneo.
Kama kuna eneo
unalitazama kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yangu.
Sijafanya vizuri.
Sijafanya vizuri.
Kwa sababu.
Kwa sababu.
Nimefanya nje.
Nimefanya nje.
Au chini.
Au chini.
Ya mipaka.
Ya mipaka.
Ya ongezeko.
Ya ongezeko.
Ulilonipa.
Ulilonipa.
Naomba unisamehe.
Naomba unisamehe.
Ninaomba unirehemu.
Naomba unirehemu.
Ee Yesu.
Ee Yesu.
Kama kuna namna yoyote.
Kama kuna namna yoyote.
Maisha yangu.
Maisha yangu.
Hayajawa.
Hayajawa.
Kwa kiwango ulichokusudia.
Kwa kiwango ulichokusudia.
Kwa sababu.
Kwa sababu.
Nimetembea.
Nimetembea.
Nje.
Nje.
Au chini.
Au chini.
Ya mipaka.
Ya mipaka.
Ya ongezeko.
Ya ongezeko.
Ulilokusudia.
Ulilokusudia.
Naomba unisamehe.
Naomba unisamehe.
Naomba unisamehe.
Naomba unisamehe.
Kwa damu ya Yesu.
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 Sema ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Kama sijafanya.
Kama sijafanya.
Kwa uaminifu.
Kwa uaminifu.
Kama sijaongezeka.
Kama sijaongezeka.
Kwa kiwango ulichokusudia.
Kwa kiwango ulichokusudia.
Kwa kuruhusu.
Kwa kuruhusu.
Kuzuiwa.
Kuzuiwa.
Na nguvu za giza.
Na nguvu za giza.
Naomba unirehemu.
Naomba unirehemu.
Naomba unisamehe.
Naomba unisamehe.
Sema ee Yesu.
Ee Yesu.
Sasa.
Sasa.
Niko tayari.
Niko tayari.
Niko tayari.
Niko tayari.
Niko tayari.
Niko tayari.
Kutumika.
Kutumika.
Kwa ongezeko.
Kwa ongezeko.
La kadri.
La kadri.
Ya mipaka.
Ya mipaka.
Uliyokusudia.
Uliyokusudia.
Nitembee ndani yake.
Nitembee ndani yake.
Sema ee Yesu.
Ee Yesu.
Ninanyunyiza.
Ninanyunyiza.
Macho yangu ya rohoni.
Macho yangu ya rohoni.
Macho yangu ya rohoni.
Macho yangu ya rohoni.
Kwa damu yako.
Kwa damu yako.
Kwa damu yako.
Kwa damu yako.
Sema akili zangu.
Akili zangu.
Ninazisafisha.
Ninazisafisha.
Kwa damu yako.
Kwa damu yako.
Nafsi yangu.
Nafsi yangu.
Ninaisafisha.
Ninaisafisha.
Kwa damu yako.
Kwa damu yako.
Liwe ni lango.
Liwe ni lango.
Liwe ni lango.
Liwe ni lango.
La kupokea.
La kupokea.
Maono.
Maono.
Maelekezo.
Maelekezo.
Yatokayo kwako.
Yatokayo kwako.
Kwa habari.
Kwa habari.
La ongezeko.
Ya ongezeko.
La mipaka yangu.
La mipaka yangu.
Katika ulimwengu wa roho.
Katika ulimwengu wa roho.
Katika jina la Yesu.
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 Sema kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Nione.
Nione.
Kule unakotaka nione.
Kule unakotaka nione.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Na kwa damu ya Yesu.
Na kwa damu ya Yesu.
Sema kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Nafanya vita.
Nafanya vita.
Na kila nguvu za giza.
Na kila nguvu za giza.
Wakuu wa giza.
Wakuu wa giza.
Wa maeneo.
Wa maeneo.
Niliyozaliwa.
Niliyozaliwa.
Ninayoishi.
Ninayoishi.
Wanaozuia.
Wanaozuia.
Nisione mipaka yangu.
Nisione mipaka yangu.
Ya kiutawala.
Ya kiutawala.
Sema nafanya vita nao.
Nafanya vita nao.
Mimi.
Mimi.
Niliye moto.
Niliye moto.
Wa Mungu.
Wa Mungu.
Nafanya vita nao.
Nafanya vita nao.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema mimi.
Mimi.
Niliye rungu.
Niliye rungu.
Na silaha za vita.
Na silaha za vita.
Za Bwana.
Za Bwana.
Ninavunja vunja.
Ninavunja vunja.
Kila geti.
Kila geti.
Kila ngome.
Kila mlongo.
Kila kuta.
Kila kuta.
Zilizowekwa.
Zilizowekwa.
Na kuzuia.
Na kuzuia.
Nisione.
Nisione.
Na kufanya kazi.
Na kufanya kazi.
Kwenye mipaka yangu.
Kwenye mipaka yangu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema ee kuta.
Ee kuta.
Vunjika.
Vunjika.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema ee kuta.
Ee kuta.
Ondoka mbele yangu.
Ondoka mbele yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema ee kizuizi.
Ee kizuizi.
Kazini.
Kazini.
Ofisini.
Ofisini.
Kwenye biashara.
Kwenye biashara.
Kwenye huduma.
Kwenye huduma.
Yeyuka.
Yeyuka.
Toweka mbele yangu.
Toweka mbele yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, kwa damu ya Yesu, kila kuta zilizowekwa mbele yetu, kila kuta zilizowekwa mbele yetu zinazozuia tusione ile mipaka ambayo tunatakiwa kuimiliki, tusione ile mipaka ambayo tunatakiwa kutawala, hizo kuta zilizowekwa, mistari tuliocholewa ya kwamba kwenye hii mipaka huyu hatamiliki hii mipaka, bali atamiliki eneo dogo ambalo pengine ndio tunaona.
Endelea kuomba, endelea kuomba.
Baba, jioni ya leo na majira haya, Bwana, tunaachilia damu ya Yesu kwenye macho yetu ya roho, kwenye macho yetu ya nyama, kwenye fahamu zetu, kwenye akili zetu, kwenye nyayo zetu, kwenye hatua zetu. Bwana, tunaachilia damu ya Yesu, macho yetu kama lango, macho yetu kama lango, akili zetu kama lango, zifunguliwe ili kuona fursa ya kimipaka, maeneo tunayotakiwa kutawala katika jina la Yesu. Jioni ya leo tunaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye maeneo yetu kadha wa kadha. Yamkini tunakaa kwenye hizo ofisi, lakini tumekaa kwa kufungwa, hatuna utawala.
Kwa sababu hatujui namna ya kutawala kimipaka. Bwana, kwenye hii siku ya kwanza ya leo Bwana, tunapoachilia damu ya Yesu ya utakaso, tunapotakasa akili na macho ili kuweza kufunuliwa, tunatakasa na maeneo ambayo tuko nayo. Ninajua Bwana umeachilia kila mmoja ana eneo la kiutawala, na neno lako limetufundisha sai wazi wazi kwa habari ya utawala. Hata mtu ambaye anamiliki familia, Bwana, kuna mipaka anayotakiwa kuona namna ya kutawala. Katika jina la Yesu tunaachilia damu ya Yesu kwenye hayo maeneo, tunaachilia damu ya Yesu kwenye hayo maeneo. Yamkini kuna damu za mafahali ziliachiliwa kwenye hayo maeneo ili kufunga umiliki wa hiyo mipaka, ili kufunga umiliki wa hiyo mipaka kwenye nchi zetu tulizozaliwa, kwenye nchi zetu tunazoishi, kwenye nchi zetu tunavyofanya biashara. E Bwana, kila damu ambayo imemwagika ili kufunga tusione hiyo mipaka, jioni ya leo sisi tulio wana wa Mungu tunayo damu ya Yesu, tunayo damu ya Yesu, tunayo damu ya Yesu. Tunaiachilia kwenye hayo maeneo, tunaiachilia kwenye hayo maeneo, kwenye hayo maeneo. Hivyo vipande ambavyo vilikuwa ni vidogo tunavyovimiliki, oh Mfalme, tunaongeza, tunaongeza, tunaongeza ongezeko la kimipaka. E Bwana, litokee kwa kuondoa hivyo vizuizi vinavyozuia tusione hilo ongezeko, tusione huo ukubwa wa kumiliki. Wengine wamemiliki vipande vidogo, wengine tumemiliki sehemu ndogo, lakini Bwana ametuweka kwa viwango vya taifa, kwa viwango vya mikoa, kwa viwango vya kimataifa. E Bwana, sai tunaposemesha maeneo yetu, tunaposemesha akili zetu, tunaposemesha na akili zetu na fahamu zetu, e Bwana, damu yako Yesu ikapite kwenye haya maeneo, ikapite kwenye haya maeneo, ikapite kwenye haya maeneo, ikapite kwenye haya maeneo. Tunaondoa hiyo mipaka ya kipepo, tunaondoa hiyo mipaka ya kichawi, tunaondoa hiyo mistari iliyochorwa ya kichawi ili tusione hiyo fursa ya kimipaka. Tunaondoa jioni ya leo, tunaondoa jioni ya leo, tunaondoa jioni ya leo katika jina la Yesu. Kila mipaka iliyochorwa, kila mipaka iliyochorwa, tusiongeze mipaka yetu ya kiutawala, tusiongeze mipaka yetu ya kiutawala. Wakaandika na maneno wakaweka juu yetu, wakaweka juu yetu, wakaandika mashtaka wakaweka juu yetu ya kwamba huyu nafasi yake ya kutawala itakuwa hii, wakatuwekea kwa mipaka yao. Baba, sasa tunaachilia damu ya Yesu, tunavuka hilo eneo. Ongezeko tunalolitamka sai, ongezeko tunaloliomba linaambatanishwa na damu ya Yesu, na damu ya Yesu inapoongezeka na mipaka yetu nayo inaongezeka, na si kuongezeka tu, akili zetu zinahusishwa, akili zetu zinahuishwa tena, akili zetu zinapewa maarifa ya kuona tunavyoongezeka na mipaka yetu imeongezeka. Maana kuna majira Bwana ameachilia ongezeko, lakini akili zetu bado zimedumaa, hazitaki kuamini ya kwamba tumeongezeka na kuna mipaka tunatakiwa tuvuke, twende kwenye ngazi nyingine katika jina la Yesu. Sasa tunapopewa hatua ya ongezeko, Bwana, na akili zetu zihuishwe tena, ili tunapobarikiwa kuongoza mipaka na akili zikubali, na akili zikubali, fikra zetu zikubali katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wakuu wa giza walioshikilia hiyo mipaka, walioshikilia huo umiliki wetu, tunawatisha kuanzia sasa. Achia hiyo mipaka, achia hiyo mipaka kwa ngazi ya kibiashara, ngazi ya kihuduma, ngazi ya kazi, achia hiyo mipaka, achia hiyo mipaka, ngazi ya kanisa, achia hiyo mipaka kwenye familia zetu, kwa ndugu zetu, kwa jirani zetu, waumini wenzetu, achia hiyo mipaka ambayo umeishikilia, ambayo umeishikilia, ambayo umeishikilia. Wakuu wa giza, achia hiyo mipaka. Majeshi ya mapepo mabaya, achia hiyo mipaka mlioishikilia, achia hiyo mipaka mlioishikilia. Yule ndugu aliyekuwa amekaa kwenye ule mji, ulikuwa ni mji mmoja, lakini kumbe ndani yake lilikuwa ni taifa lenye nchi 10 ndani yake, mataifa 10 ndani yake, lakini yeye alikuwa amefungwa kwenye eneo moja. Oh Bwana, tunapofunguliwa macho ili kuona Ongezeko la kimipaka. Bwana utupe hiyo ngazi ya kuvuka, na hao wanaotumiliki hiyo mipaka yetu sasa tunawanyang'anya. Sisi tulio silaha ya Bwana tunafanya vita nao kuwanyang'anya hiyo mipaka wanaoimiliki, hiyo mipaka wanaoimiliki. Haijalishi wanamiliki hiyo mipaka kwa agano gani, haijalishi wanamiliki hiyo mipaka kwa agano gani, lakini leo Bwana ameachilia maarifa kwetu, Bwana ameachilia nguvu kwetu. Tunapiga kila wafalme, tunapiga hao wakuu wa majeshi, tunapiga hao wakuu wa majeshi waliozuia mipaka, waliozuia mipaka yetu, waliozuia tusitanuke, waliozuia tusiongezeke kiumiliki. Kwa damu ya Yesu tunawapiga na kuwanyang'anya. Sisi ni rungu la vita, tunawapiga na kuwanyang'anya sehemu za biashara zetu, sehemu za makazi yetu, sehemu za mitaa yetu, kihuduma, kibiashara, kikazi. Kwa damu ya Yesu tunawajia wakuu wa majeshi, tunawajia wakuu wa majeshi. Achia kila mliyeshikilia, achia kila mliyeshikilia kwenye familia zetu, kwenye familia zetu, kila mliyemshikilia kwenye kanisa, kila mliyeshikilia kwenye miji yetu, kila mliyeshikilia kwenye kanisa letu, kila mliyeshikilia kwenye miji yetu, tunawajia. Achia, achia, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Tunakunyang'anya shetani. Oh, ni msimu mpya, ni msimu mpya. Oh, huu ni msimu mpya. Hakuna atakayezuiliwa kimipaka, hakuna atakayezuiliwa kimipaka, hakuna atakayezuiliwa kimipaka. Wakuu wa majeshi wa mapepo, hamna mamlaka tena ya kuzuia, hamna mamlaka tena ya kuzuia, hamna mamlaka tena ya kuzuia. Enyi wakuu wa majeshi wa mapepo kwenye miji yetu, kwenye kazi, kwenye biashara, yoyote yule mkuu wa majeshi, uwe umekaa mahali popote, uwe umekaa kwenye vitu, uwe umekaa kwenye jambo lolote, tunakunyang'anya hiyo mipaka yetu ya kiumiliki. Sasa inaturejea, sasa inaturejea. Tunamiliki na kutawala na kuongezeka, tunamiliki na kutawala na kuongezeka. Tena si ongezeko la kawaida, ni ongezeko hilo kuu lenye mipaka yenye nafasi, yenye mipaka yenye nafasi, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Sikia shetani, hili tangazo, hili tangazo tunakupa. Tumepewa kumiliki, tumepewa kuongezeka, tumepewa kumiliki, tumepewa kuongezeka. Hutakuwa nafasi tena ya kutuzuia, maana Bwana aliye hodari wa vita yu ndani yetu, yu ndani yetu, anayetufundisha mikono yetu kupigana vita ameingia ndani yetu, yu ndani yetu, mwenye nguvu kuliko falme zote yu ndani yetu. Tunapiga hao wakuu wa majeshi, tunapiga hao wafalme, tunapiga hao wenye mamlaka, kila waliozuia mipaka yetu mahali popote, tunapiga, tunapiga. Sisi tulio lungu, sisi tulio lungu, tunapiga, tunapiga milima yao waliotulekea. Sisi tulio chombo kipya kikali chenye meno, tunapula hiyo milima, tunapula hiyo milima, tunapula hiyo milima ambayo imeficha ongezeko letu la mipaka, ambayo imezuia ongezeko letu la mipaka. Tunapula hiyo milima, tunaipekecha, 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 tunaipekecha hiyo milima, hiyo milima tunaipekecha, tunaipekecha. Sisi tulio wadudu tunavuka kwenye hiyo mipaka. Wakati wao wamekaa kuangalia kwamba tunapitaje, wanashangaa tuko ng'ambo ya hiyo mipaka, tumeongeza wigo wetu. Wanashangaa anguko lao linakuwa kubwa, wanashangaa anguko lao linakuwa kubwa, wanaongezeka, wanaulizana hawa ndugu wameongezekanaje? Bwana aliyetufanya wadudu tunaweza kupita mahali wao wasipoweza kufikiri. Oh, tunapenya, tunapenya, hatutazuiliwa tena kwenye hayo maeneo madogo madogo ambayo wametufungia, bali Bwana ametupa kuongezeka kimipaka. Akili zetu zimekubali zile biashara zetu tuliona sisi ni wa faida ndogo ndogo, sasa akili zetu zimekubali kubadilika ya kwamba sisi sio wa faida ya chini. Oh, zile maeneo yetu ya kujenga tuliona ni eneo la kujenga chumba kimoja, akili zetu zimekubali kubadilika ya kwamba si chumba kimoja tu, tutajenga na maeneo mengine ya kibiashara hapo, katika jina la Yesu. Wao watabaki wanaulizana imekuwaje?
Lakini sisi tulio wadudu tumepenya kwa mamlaka tuliopewa, tumepenya kwa mamlaka tuliopewa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hizo kuta walizozijenga leo kwa damu ya Yesu, sisi tulioshoka, sisi tulioshoka, sisi tulio nyundo, tunakata hiyo misingi, tunaangusha hilo jengo la kuta, tunaangusha, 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 tunaangusha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu tunaangusha sisi tulio nyundo, tunaangusha hizo kuta, tunaangusha hizo kuta, tunaangusha hizo kuta. Hakuna vizuizi tena, hakuna vizuizi tena, hakuna udogo tena, hakuna udogo tena, maana hata neno limetuelekeza waziwazi. Oh, aliyesema yeye ni dhaifu ajiite yeye ni shujaa. Hakuna tena udhaifu, hakuna tena kumiliki kwa wasiwasi. Tumepewa ongezeko, nasi akili zetu zimekubali, maana zimehuishwa tena upya, zimehuishwa tena upya katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo.
Rabakuja. Endelea kuomba, endelea kuomba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Endelea kuomba, endelea kuomba, achia damu ya Yesu kila eneo ambalo unaona hauvuki, achia damu ya Yesu kwenye hilo eneo, achia damu ya Yesu kwenye hilo eneo. Inawezekana ni biashara yako, kuna muda au kuna sehemu ikifika inarudi chini tena, achia damu ya Yesu kwenye hilo eneo. Sema na hilo lango ya kwamba lifunguke, hiyo mipaka ifunguke, hiyo mipaka ifunguke. Inawezekana ni nafasi za cheo kazini zinakuja, lakini zikifika sehemu zinazuiwa, zinapotea. Mipaka hiyo inatakiwa kufunguka katika jina la Yesu. Inawezekana ni biashara, inawezekana ni huduma. Kila ukipata mwaliko sehemu fulani wa kukuza huduma yako, ule mwaliko unayeyuka au unazuia, hiyo ni mipaka imefungwa. Achia damu ya Yesu kwenye hiyo mipaka. Usifurahi kuwa na ushindi tu kwenye nchi ya Wagerasi, unahitaji kupeleka hiyo habari njema Dekapoli, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inawezekana ni ndoa yako, huwa ni mpaka kama uvuki, achia damu ya Yesu kwenye hilo lango la ndoa, damu ya Yesu kwenye hilo lango la ndoa, damu ya Yesu kwenye hilo lango la ndoa. Inawezekana lango la ndoa umevuka, usifurahie ya kwamba unaishi vizuri, pengine unatakiwa kuwavusha wengine zaidi kwa hiyo ndoa yako iliyo nzuri. Mwambie Bwana apanue hiyo mipaka, mwambie Bwana apanue hiyo mipaka. Karamasaka rabashaka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inawezekana ni kiwango cha elimu, umezuiwa sehemu, usifurahie tu ya kwamba umeishia ulipoishia. Mungu inawezekana anataka uende zaidi, au hapo ulipozuiwa kuna watu zaidi ya kuwahudumia. Usisikitike ya kwamba umeishia ulipoishia, mwambie Bwana akuonyeshe mipaka unayotakiwa kuhudumia. Utashangaa mbingu zikifunguka, ulimwengu wa roho ukifunguka, utashangaa ya kwamba uko ukuu ndani yako wa kuhudumia watu wenzako wa kaliba yako, wa rika yako, na haujafanya inavyotakiwa. Raba saka, haribu hizo nguvu za giza, fanya vita na hao wakuu wa giza katika jina la Yesu. Haribu, haribu kila kiti chao cha enzi katika jina la Yesu. Kila taji ya utukufu waliovaa ivue katika jina la Yesu. Kila kinyago walichoweka kwenye macho yao na sura yao kiondoe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila ushindi ulionao uwe ushindi wa kimipaka, uwe ushindi wa kimipaka. Nyumba yako ikombolewe, mtaa wako ukombolewe, mtaa wako ukombolewe, kanisa lako likombolewe katika jina la Yesu. Sio ngazi ya kigango tu, sio ngazi ya mtaa peke yake, sio ngazi ya kidikonali peke yake, sio ngazi ya diocese peke yake, mpaka jimbo, mpaka jimbo, ongezeko la kimipaka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila kiungo katika mwili wa Kristo kikae eneo lake, kikae eneo lake, kikae eneo lake. Kichwa kikae sehemu ya kichwa, mkono ukae sehemu ya mkono, mguu ukae sehemu ya mguu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shirikiano kati ya viungo vya Kristo kwenye mwili wa Kristo unaozuia mipaka isiendelee mbele, tunaomba huo ushirikiano na kuita huo ushirikiano. Jicho liseme mimi nafanya kazi peke yangu, mkono useme mimi ni wa mkono pekee, mguu useme mimi ni wa mguu pekee. Coordination ya viungo vya Kristo katika mwili wa Kristo, kuwa na ushindi wa pamoja katika Jina la Yesu. Anayetunga wimbo asione ni wa kwake peke yake, aone ni kwa ajili ya mwili wa Kristo katika jina la Yesu. Aliyepewa kuhubiri asione ni kwa ajili yake peke yake, aone ni kwa ajili ya mwili wa Kristo katika jina la Yesu. Aliyepewa hali nzuri ya uchumi asione ni kwa ajili yake na kwa ajili ya kulingia wengine, aone ni kwa ajili ya mwili wa Kristo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya ubinafsi tunaiondoa kwenye hayo malango ya ongezeko. Roho ya binafsi tunaondoa kwenye hayo malango ya ongezeko. Karamasakarabakuria. Roho ya utoto kutaka kukaa miguuni kwa Yesu pekee bila kufanya kazi uliokusudiwa, tunaiondoa hiyo roho ya utoto, tunaiondoa hiyo roho ya utoto, tunaiondoa hiyo roho ya utoto. Uwe mtu mzima katika ulimwengu wa roho, panua mipaka yako. Uwe mtu mzima katika ulimwengu wa roho, panua mipaka yako, ufanye njia yako, huduma yako sio nchi ya Wagerasi tu na Dekapoli yote, miji yote uliokusudiwa uende. Karamasaka, katika jina la Yesu. Mungu akuinue, uombee wengine, usitake kuombewa tu kila siku, paka yako iongezeke, nawe uombee wengine, uwe ni wakala wa wengine kufunguliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hilo zuio ulilowekewa, huo mkwamo uliowekewa, tunauondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Iwe ni hofu tunaiondoa kwa damu ya Yesu. Iwe ni dhoruba baharini tunaiondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Uwe ni ugomvi wa mipaka tunauondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaachilia roho ya amira ndani yako, roho ya chachu ndani yako. Wewe ni chachu kwenye hiyo mipaka, wewe ni chachu kwenye hilo eneo ulilopo, wewe ni chachu kwenye hilo eneo ulilopo. Mungu akukuweka ili ukae kama ngano. Mungu amekuweka uwe ni chachu, uwe ni amira katika jina la Yesu. Wewe ni punje ya haradali kwenye eneo ulilopo, umewekwa ukue kuliko mboga zote, ukue kuliko miti yote. Wengine wapate kivuli kwako, ndege waje wapate kivuli kwako, wapate chakula kwako. Wewe ni mbegu ya haradali kwenye hiyo shule yako katika jina la Yesu. Tunaamuru potential iliyoko ndani yako ifunguke kwa damu ya Yesu. Wewe ni chachu katika kwaya yako, potential iliyoko ndani yako ifunguke katika jina la Yesu, ichachue donge zima. Wewe ni chachu kwenye hiyo biashara yako, potential iliyoko ndani yako ifunguke kwenye hiyo biashara, ifunguke kwenye hilo shamba, ifunguke kwenye hiyo kazi kwa jina la Yesu. Kila jiwe lililozoea liondoke, kila jiwe lililozuia liondoke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwanzo mpya kwenye maisha yako, kila kiambaza kimebomolewa katika jina la Yesu, kila zuio limeondolewa katika jina la Yesu, kila madai yamelipwa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Inuka uangaze, nuru yako imekuzukia, maana mwanzo mpya umekujilia leo, ikiwa ni siku ya kwanza katika jina la Yesu. Pokea nguvu ya kuendelea siku ya pili na siku ya tatu hata siku ya 21 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu akupe stamina ya kuomba katika jina la Yesu. Uone siku hizi kama vile ni siku moja kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akupe nguvu, akutengenezee nafasi katika jina la Yesu. Kila zuio la kukufanya usije kwenye hizi siku 21, ikiwa umekusudia kuongezeka, tunaliondoa mbele yako na familia yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uone uheri wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Kama hujatoa sadaka, hakikisha umetoa sadaka yako hapa. Kesho wahi, tunatamani tuanze mapema, tumalize mapema ili tusikuweke sana. Tunatamani saa 1:15 tuwe tunaondoka hapa. Kama hujatoa sadaka, njoo toe sadaka yako. Kesho tuwahi, tutaendelea na kipande cha somo na kuendelea kuomba. Mungu awabariki.